To the floods.
Na tukisonga mbele, ni dhahiri kwamba mwimbaji aliyegeuka kuwa mwanaharakati Kasmwel Makori sio mpenzi tena wa halaiki kama alivyokuwa hapo awali, kufuatia msimamo wake kuhusu mpango wa kumng'atua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Wakosoaji wake wanadai kwamba yeye ni msaliti na mtu aliyekosa msimamo kwa kusema lugha moja na wandani wa rais ambao wanataka kutimuliwa kwa Gachagua.
Ndio tumalize ukabila Kenya, ndio tumalize siasa ya shareholders, ndio tumalize hii siasa ya kuchanganya watu. Gachagua.
Matamshi ambayo sasa yanaonekana kuthibitisha kwamba anasakata ngoma ya serikali kulingana na wakosoaji wake. Msimamo wake kuunga kung'atuliwa mamlakani kwa naibu rais Rigathi Gachagua kulingana na wakosoaji wake kukionekana kuashiria ukosefu wa msimamo, ikizingatiwa kwamba alikuwa miongoni mwa wanaharakati waliopinga vikali uongozi wa Kenya Kwanza. Wengi kupita mitandao ya kijamii walimsuta na kumuita msaliti. Kabla ya kwenda Bomas kutoa mchango wake kuhusu mswada huo, alisema kwamba ni sharti rais na naibu wake watimuliwe mamlakani kabla ya kwenda kinyume na alichodai mitandaoni kwa kusema kwamba naibu rais apigwe kalamu. Hatua hiyo ilipandisha mori wafuasi wake wa hapo awali kama vile Brian Ombima mwenye kupitia mtandao wa X alijutia kumsikiza. Isitoshe, wale waliomfananisha na aliyekuwa mwanaharakati shupavu marehemu Tom Mboya wakijutia. Mwanaharakati huyo ambaye pia hapo awali alikosolewa kwa kufanya mkao na mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro baada ya picha wakiwa pamoja kuonekana mitandaoni, angali hajajitetea au hata kueleza kuhusu kubadilika kwa msimamo wake kwa wafuasi wake ambao wanaonekana kumwasi. Dennis Aseto, KTN.
Naam, hayo yakijiri mtazamaji.